Fedha unazozileta zinahitaji watendaji kwenda kufanya kazi kwa ajili ya wananchi. Wananchi hawa matarajio yao ni kwako Mheshimiwa Rais. Wananchi hawa matarajio yao ni kwetu sisi watendaji. Mheshimiwa Rais, lazima nikiri hapa Liwale mkurugenzi wa halmashauri ni mpole sana. Sasa ujipange vizuri kufanya kazi ili kuwahudumia wananchi wa Liwale. Natambua unafanya kazi nzuri, lakini ni mpole sana. Matumizi ya ubadhirifu wa fedha ni makubwa kwenye baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Rais, ulipoleta fedha ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, yalikuwepo matumizi ambayo hayakuwa mazuri kwa baadhi ya watendaji. Aliyekuwa afisa manunuzi hapa akahamishiwa wilaya nyingine. Mheshimiwa Rais, kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha. Nimekwisha muagiza katibu mkuu kumsimamisha kule alipo ili uchunguzi uweze kufanyika ya matumizi mabaya ya fedha ambayo fedha hizi ulizozileta Mheshimiwa Rais. Lakini pia afisa manunuzi aliyepo sasa, kazi anayoifanya inasababisha kucheleweshwa kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, nimekwisha mwelekeza katibu mkuu pia kumsimamisha kwenye nafasi yake, kumpunguza cheo alichonacho ili tupate mtu ambaye atakwenda kuisaidia halmashauri ya wilaya hii ya Liwale ili iweze kupiga hatua. Mheshimiwa Rais, kazi hii kubwa unayoifanya, lazima tukiri kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakiri kama serikali tunayo changamoto kubwa, tatizo kubwa la wanyama wakali kuingia kwa wananchi, yani tembo na wanyama wengine wakali. Tatizo hili ni kubwa, lazima tukiri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sheria yetu namba 5 ya mwaka 2009, sheria hii katika kifungu cha 69 kimempa mamlaka mkurugenzi wa wanyamapori kupitia kifungu cha 72 kuhakikisha kwamba analipa kifuta jasho na kifuta machozi. Lakini Mheshimiwa Rais, lazima tukiri, kwa miaka mingi sana tatizo la wanyama wakali halikuwa limeshughulikiwa. Lazima tukupongeze Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii, uliponipa nafasi katika wizara ile, tulijipanga na wataalamu kuhakikisha kwamba tunaandaa mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, tarehe 1 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ambayo nilipaswa kusaini operation order ili kuwataka jeshi usu kuingia porini kwenda kuwasaka wanyama wote wakali, tembo ambao wameingia katika vijiji vya wananchi na kuwaondoa. Lakini lazima nikiri Mheshimiwa Rais, tarehe hii ndipo uliponihamisha kutoka Wizara ya Maliasili na kuja TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, mikoba yote tayari nimekwisha mkabidhi Waziri wa Maliasili na Utalii. Lakini Mheshimiwa Rais, tulikwisha kuandalia taarifa namna gani tunaweza kupambana na wanyama wakali. Taarifa hii Mheshimiwa Rais tulikwisha iwasilisha kwako, na taarifa hii Mheshimiwa Rais anayo Waziri wa Maliasili na Utalii. Ninaamini Mheshimiwa Rais, tatizo hili ni kubwa, hasa kwa mkoa wa Lindi. Tatizo hili ni kubwa sana, na mimi ninaamini Mheshimiwa Rais, kwa mpango ambao tayari umekwisha uandaa, mpango ambao tayari Wizara ya Maliasili na Utalii imekwisha uandaa, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maliasili na Utalii, naibu katibu mkuu ni kamishna wa jeshi la polisi uliyemteua, tayari amekwisha andaa mpango kazi wa kwenda kupambana na wanyama wakali ambao wanahatarisha maisha ya wananchi wa mkoa wa Lindi, hasa maeneo ya Liwale na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, pamoja na kazi hiyo na jitihada kubwa unayofanya, tayari ulikwisha toa fedha shilingi milioni 726,730,000 kwa mkoa wa Lindi ili kwenda kulipa fidia, kifuta jasho na kifuta machozi kwa wananchi wote ambao wameathirika na wanyama wakali. Kwa eneo hili la Liwale, Mheshimiwa Rais, fedha iliyotolewa ni shilingi milioni 263,812,000. Kiwango hiki cha fedha kitakwenda kufidia wananchi ambao wameathirika na wanyama wakali pamoja na wale wengine ambao kifuta jasho na kifuta machozi. Mheshimiwa Rais, katika mpango wa muda mfupi tayari Wizara ya Maliasili na Utalii ilikwisha andaa mpango wa kwenda kuwaandaa vijana ambao wanapatikana katika vijiji mbalimbali, yani VGS, ili waweze kuongezeka na kuhakikisha kwamba vijana wale wanashirikiana na askari wa jeshi usu kwenda kupambana na kuwaondoa hawa wanyama wakali wanaoathiri wananchi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, lazima nikiri kwamba kazi uliyoifanya ni kubwa sana, na eneo hili la Liwale ni miongoni mwa maeneo ambayo Wamenufaika sana na fedha ulizozitoa. Mheshimiwa Kuchauka alinidokeza pia kwamba yako maeneo bado wana uhitaji wa sekondari, ujenzi wa shule zetu za sekondari. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru sana. Umekwisha tuagiza Wizara ya TAMISEMI, umekwisha agiza kufika mwaka 2025 tuwe tumeongeza mtandao wa ujenzi wa shule za sekondari ili tuweze kuwahudumia Watanzania katika maeneo yetu. Katika maeneo, Mheshimiwa Rais, ambayo watakwenda kunufaika ni pamoja na Liwale. Katika zile shule 1000 ulizoagiza zijengwe kufika mwaka 2025, Mheshimiwa Rais, naomba nikupe salamu kwamba wanaliwale nao watakwenda kunufaika na fedha hizi ambazo umezitoa, ujenzi huu wa shule zaidi ya 1000. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wa Liwale wanakupenda sana, na ndio sababu leo hii wamejitokeza kwa wingi sana kukulaki. Naomba nichukue fursa hii kukukaribisha Mheshimiwa Rais ili uweze kuzungumza na wananchi wa Liwale ambao wako tayari kukusikiliza, lakini pia Watanzania wote kwa ujumla wako tayari sasa kukusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Rais, uweze kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Rais.